Kwa jina naitwa Riziki Nasoro au kwa jina maarufu naitwa Mama Bonge. Katika kijiji chote hicho najua jina maarufu Mama Bonge ndio naitwa. Kwanza nimefurahi sana kutoka katika hali ambayo nilikuwa nayo mpaka nimefikia hapa. La pili natoa tu shukrani, yaani nawashukuru ambayo walinifanyia hicho kitu, kwa sababu hiyo ni kama ni mti umeupanda hapa nyumbani kwangu, umechanua maua mazuri. Ona, nilikuwa katika hali yangu hii tuseme, yani huyo mtoto ambaye Ibrahim huyo baba yake alipata ajali, alifariki 2011 ndio alimwacha huyo mtoto. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nikawa mpaka yani kutokea hapo nikawa naishi tu maisha ambayo hayo wale wakutao walionisaidia hivyo. Kwa hiyo mimi hapa nawashukuru.
Kwa mara ya kwanza mara baada ya taarifa kukufikia kwamba kuna watu wamejitokeza wanataka kukusaidia wewe kujenga hapa, yani sehemu ya makazi, kwa haraka haraka, nini ambacho kilikuijia kwenye kichwa chako? Kwa sababu wengi huwa hawaamini na kuhisi kwamba wengine ni matapeli.
Kwa kweli na mimi sikuamini, kwa sababu hiyo siku ambayo ilikuja hao hapo hakunikuta mimi hapo nyumbani, kaitwa tu kwambia nyumbani kwako kuna wageni. Kwa kweli nilivyokuja hapa wakanielezea jinsi ilivyo, na mimi nikawakubalia tu kutokana na ngoja nikubali, kwa sababu ilishatokea mara ya kwanza alikufanyika. Nilikuwa sikuamini macho yangu kwa kweli, lakini mpaka nilivyokuja kukuta gari zimeongozana hapa za kuleta kokoto, mchanga na tofali, nikasema hapa kweli hii sasa imekuwa kweli, kama yule ni Mungu sasa amenionyeshia kidole.
La mwisho lolote la kuambia hawa wafadhili ambao wamejitokeza kukusaidia?
Mimi naomba tu yani waendelee kutafuta watu kama mimi ambao waendelee kuwasaidia, kwa sababu ni watu kama sisi tupo wengi katika vijiji hivi, unaona, na wawe wa kweli kama hivyo walivyonifanyia mimi, kwa sababu kuna wengine ndio kama hivyo wanakuja tu, tutakuja tutakuja, wanaishia moja kwa moja hapo tena. Lakini hawa naona ni wa kweli, afu wana imani ya Mungu, kwa sababu mtu unapoishi kwa kumtegemea Mungu ndio utafanya kitu cha maana.